Siku ya leo tulipata uzima, tumaini yetu yalirejea tena. Wale ambao tulikuwa tumewekwa nyuma, siku ya leo tunakwenda kuinuliwa. Haleluya! Moja. Aha. Baba useme kweli.
Mateso ya Yesu msalabani. Na kwa sababu pia tunatamani tupate muda wa kumimina mioyo yetu mbele za Mungu, uniruhusu nisirudi kule nyuma. Na kwa sababu kwa hekima na neema ambayo Mungu amewajalia, mnaweza mkapata masomo YouTube, si ndio? Kuna vipande kadhaa nimetumiwa, kwa hiyo nimeona kuna huo utaratibu mzuri. Kwa hiyo mniruhusu mimi nianzie hapa nisonge mbele katika jina la Yesu. Mateso ya Yesu msalabani. Na ninaomba unaweza ukafungua kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 27 na kuanzia mstari wa 27, lakini pia unaweza ukaandika Isaya 53 mstari wa kwanza, mstari wa 3 hadi wa 5. Lakini sisi tutasoma kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 27 kuanzia mstari ule wa 27 hadi mstari wa 31. Ingawa ukipenda unaweza ukasoma sura yote hiyo ya 27. Ujumbe wetu kama nilivyosema ni mateso ya Yesu msalabani. Kwa sehemu niseme hivi, kama nilivyoeleza kwamba msalaba kama ilivyo leo haikuwa hivyo zamani. Leo hii watu wakati mwingine wanatembea na msalaba kama alama fulani ya heshima ya kidini. Hello. Jamani, amina. Lakini wakati ule haikuwa vile. Mtu yoyote ambaye alikuwa anabebeshwa msalaba ilikuwa ukiacha Yesu sasa, ilikuwa ni wale watu wenye makosa makubwa. Jamani, amina. Hata yule Baraba, jamani, amina, liye jamaa lilikuwa limeshindikana, na ndio maana na lenyewe lilitakiwa liwekwe kwenye msalaba. Alo, tunaelewana jamani? Kwa hiyo msalaba haikuwa ishara nzuri, ilikuwa ni ishara ya laana. Jamani, amina. Ishara ya nini jamani? Laana. Ilikuwa ni ishara mbaya, sivyo kama ilivyo leo kwamba imekuwa ni alama inayovutia. Jamani, amina. Imekuwa alama inayovutia kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Yesu amefanya. Halo. Ndio maana jamani, haleluya, leo ni siku ya furaha. Jamani, amina. Mahali ambapo pana uchungu, Yesu anaweza akageuza pakawa patamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mahali ambapo hapana furaha, Yesu anaweza akaleta furaha. Mpe Yesu tena makofi ya shukrani. Kwa hiyo mambo yalibadilika baada ya mateso ya Yesu. Jamani, amina. Kwa sababu wakati ule mtu akipita tu ameubeba msalaba, kitu ambacho kinakuja kwenye fikra za watu ni kwamba huyu mtu amehukumiwa kunyongwa na anatakiwa kufa. Lakini kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wajue kwa wakati huo, kinachojia kwenye ufahamu wao ni kwamba hili jamaa limeshindikana, ni libaya, pengine ni liuaji. Jamani, amina. Yesu alikuja kubadilisha yote hayo. Jamani, haleluya. Njia ambazo watu wengine wanaweza wakashindwa kupita kwa sababu ya kazi Kubwa ya msalaba, njia ile ile ambayo imewashinda watu wengine. Nataka nikwambie tutapita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutapita. Nasema tutapita. Haleluya. Na ndio maana nikutie moyo wewe uliyekuja kwenye ibada hii, kwenye semina hii. Yawezekana kukawa na vitu umetishiwa sana. Nataka nikwambie usiogope. Narudia tena, usiogope. Hakuna jambo gumu ambalo lilikuwa haliwezekani kama kubeba msalaba. Yesu aliweza kubeba msalaba. Jamani, haleluya. Na akabadilisha mambo. Jamani, haleluya. Msalaba ambao ulikuwa ni ishara ya laana, Yesu akaufanya kama ishara ya ukombozi wa ulimwengu mzima. Jamani, haleluya. Katika jina la Yesu. Sasa kwenye ile Isaya 53 na mstari wa 3 hadi wa 5 kule utasoma mwenyewe. Jamani, haleluya. Utasoma mwenyewe. Tunaposema mateso tuna maana gani? Kabla ya kuangalia moja kwa moja maana ya mateso, kwa sababu ni muhimu sana kuelewa hayo, kwa sababu wako watu ambao siku kama ya leo ndio anaifanya kuwa siku ya kutembelea shangazi yake, mjomba, bi mkubwa. Sio sawa. Siku hii hata wale ambao hawajui kuabudu ni nini, anaenda kanisani. Punga mkono wako juu namna hii. Na kama tunataka kutenda haki sawa sawa juu ya wiki hili la Pasaka, lazima tuelewe mateso ni nini. Sasa maana ya kwanza ya mateso, jamani, amina, ni kupatiwa maumivu ama kuteswa, ni kupatiwa maumivu au adhabu kutoka kwa wengine. Yaani mtu anakuwa mahali sawa sawa, anafanya kila kitu ambacho kitahakikisha unaumia, kitahakikisha unajisikia vibaya, kitahakikisha unapata uchungu, hali iwe mbaya. Jamani, amina. Halo, hiyo ndio mateso. Unawakumbuka wana wa Israeli, hali yao ilivyokuwa walipokuwa pale utumwani, kazi walizokuwa wanazifanya hazikuwa za kawaida, na ndio maana hata ilipokuwa wanatakiwa kutoka, moja ya vitu ambavyo Farao vilikuwa vinampa ugumu kuacha waondoke ni zile kazi walizokuwa wanafanya Israeli. Nani atafanya? Maana sio za kawaida. Yaani unajua kuna ile kazi mtu anafanya sio mtumwa, lakini anafanya kazi. Lakini kuna ile mtu anafanya kazi kwa sababu ni mtumwa. Sasa anafanya kazi kwa level ya utumwa. Hiyo haiwagi ya kawaida. Maana yake kama ni uzito inaongezewa mara mbili. Sasa kama wakifanya kwa namna hiyo, uzalishaji ulikuwa ni mkubwa. Sasa nani atazalisha kwa kiwango hicho? Wamebakia mabosi watupu, nani anamtuma mwenzake? Ilikuwa ngumu. Ndio maana pigo la kwanza linatokea, la pili linatokea, jamaa anakausha. Nani ataanza kufyatua yale matofali? Nani ataanza kufanya moja mbili tatu? Ilikuwa changamoto, haikuwa kitu rahisi. Jamani, amina. Sasa yale ni mateso. Jamani, amina. Sasa maana nyingine, jamani, amina, ni kunyanyaswa. Ni kunyanyaswa kisaikolojia. Jamani, amina. Lakini pia kimwili. Kuna wakati Yesu alikuwa anapigwa makofi pa pa, wakiwa wamemfunika macho, alafu wanamwambia hebu bashiri, tuambie nani aliyekupiga.
Sasa huo si uhuni huo? Mnamwambia Yesu hivyo? Yesu ambaye kabla ya yale mateso walikuwa wakikaa naye sawa sawa, wakiwa anaongea alisha, kabla mtu hajatoa maneno ambayo yanatokana na mawazo kutoka moyoni mwake, alishaambiwa kwamba wewe unawaza nini, mbona unaongea hivi? Yaani anajibu hoja ya moyoni, anajibu hoja ya ndani. Mateso jamani, haleluya, mateso. Okay, sawa. Lakini maana nyingine ni kubeba mzigo wa maumivu kwa kusudi maalum. Unabeba mzigo ambao unakufanya hali fulani ya maisha yako, aidha kimwili au akili yako, ama kwa namna yoyote itakayopelekea uumie kwa sababu maalum. Jamani, amina. Unabeba mzigo mzito. Jamani, amina. Sio kwa sababu unaufurahia, kwa sababu ya kusudi maalum. Punga mkono wako juu namna hii. Kilichokuwa kinamfanya Yesu anyamaze, asirudishe yale maneno aliyokuwa anaambiwa. Wakati mwingine wakisema, anawaambia wewe wasema. Ni kwa sababu alikuwa anauangalia ule mzigo wa mwanadamu wa dhambi uliomlemea, ambao asingeweza kwa nguvu zake kujitoa. Kwa hiyo ile nguvu ya dhambi aliyokuwa anaiona, Yesu akasema hapana, huyu mwanadamu lazima nimwendee mwenyewe. Kwa hiyo anakabiliana ule msalaba, anakubali kubeba ule mzigo ili mtu mmoja aokolewe katika jina la Yesu. Haleluya tena kwa Bwana. Kama unaweza kumpa Yesu makofi ya utukufu, piga. Lakini sababu ya pili ni kutimiza mpango wa Mungu. Jamani, amina, duniani ama kwa watu wake. Ni sababu ya pili ni kutimiza ule mpango wa Mungu. Ngoja nikwambie, tangia mwanzo mpango wa Mungu ni mwema kwa wanadamu. Na ndio maana ile Mwanzo 1:26 maandiko anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Jamani, amina. Sasa yule mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu aliharibiwa kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo ile sura ya 3. Sasa Mungu ni Mungu wa rehema. Jamani, amina. Ngoja niweke vizuri hapo. Kwa ukweli Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi ilibidi yule mwanadamu atolewe kwenye bustani, atengwe mbali na Mungu. Na kwa sababu Mungu huyo huyo ni Mungu mwenye upendo, haki ilidai huyu aliyetenda dhambi atengwe. Upendo wa Mungu ukadai huyu mwanadamu atafutwe tena. Sasa alienda pale kutimiza ule mpango wake Mungu, kumrudisha aliyepotea. Na ndio maana alipokuja wengine walishindwa kumuelewa. Kuna mahali walikorofishwa, wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu bwana, emshusha moto kama Elia, walambe hawa, maana wanakufanyia mchezo. Maana kamanda, tunakuelewa, ukishusha moto tunashuka dakika 0 tu. Yesu najua aliwajibu vipi? Akasema, hamjui ni roho ipi inayotenda kazi ndani yenu. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za watu, alikuja kuokoa. Natangaza jioni ya leo, Yesu Kristo hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa, amekuja kuokoa, amekuja kuokoa. Una huzuni, usiogope. Hiyo huzuni ndiyo iliyomleta. Amekuja kuokoa. Nasema amekuja kuokoa. Huyu Simba wa Yuda amekuja kuokoa. Huyu mwana wa Mungu Amekuja kuokoa, kuwatoa watu kwenye utumwa. Jamani, haleluya, amen. Okay, sababu ya tatu kwa nini Yesu aliteswa msalabani? Kuonyesha upendo wake, kuonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Alikuwa anauonyesha ule upendo. Halo, upendo wa Mungu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja na hoja ambazo pengine mimi naweza nikaziamini kwamba zinifanye nione kama vile Mungu hanipendi. Hoja hizo zote Yesu ameziua. Maana neno la Mungu linasema hakuna mwenye upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Jamani, amina. Ni rahisi mtu akayatoa maisha yake kwa kiwango cha mwisho kwa ajili yake mwenyewe. Ni rahisi hivi. Ni rahisi. Mtu anaweza, wewe angalia hata wale mafundi wale mafundi wajenzi wale. Kunaweza kama amekabidhiwa kujenga pengine ni gorofa, alafu akampa kujenga kamnala kale kanakoendaga juu kale. Unakuta kutoka kwenye gorofa pengine ya 5 kwenda juu, kale kamnala pengine kenye kana urefu wa hata gorofa 2. Na anatakiwa akajenge paka mwisho na hakikishe taa inawaka. Sikufichi, yale ni maisha ya kujihatarishia. Yaani anajitoa mhanga. Sasa asipojenga, na hela wanatoaga nzuri. Maana hayo maeneo upepo ukivuma, kwanza ukiangalia hata kama hauna kizunguzungu unahisi kama kizunguzungu. Na hizo kazi sio wote wanafanyaga, wengine wanakwepa. Sasa unakuta fundi anaamua na komaa, anapanda kule juu kama vile haoni hatari iliyopo, kama vile hajipendi vile, kumbe anajipenda. Kinachomsukuma apande pale, halo, mpunga. Anajua akitoka pale ada imepatikana, akitoka pale pengine tofali kadhaa za kuanzisha msingi wa nyumba yake zimepatikana. Kwa anajituma kwa ajili ya hilo. Jamani, amina. Anaziba masikio dhidi ya hatari na kelele zote ambazo pengine zimeinuliwa. Jamani, haleluya, watu wa Bwana. Haleluya. Sababu iliyompeleka Yesu msalabani, nimesema ni upendo, kudhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Natangaza jioni ya leo, yuko Mungu mwenye upendo. Kwa upendo wake, jamani, amina, Yesu amekuja duniani, amewakuta watu wanalia, anakuambia usilie. Kama kuna jambo ninakuuliza, nakwambia usilie. Mungu mwenye upendo, kwa ule upendo Yesu alikuja akaukabili msalaba kudhihirisha upendo wake, kudhihirisha kwamba amekusudia kukutoa kwenye hiyo shida. Na kama tunataka sisi pia kama kanisa la Mungu kuonyesha upendo, hatuwezi kuwa nje ya namna ambayo yeye Mungu aliyoonyesha kwenye maisha yetu. Unajua Mungu ametuonyesha upendo ni nini. Ametupa tafsiri nini maana ya kupenda. Na tafsiri yenyewe ndio hiyo. Mwanae wa pekee amekuja duniani. Elewa, ni mwanae wa pekee ameletwa duniani kwa ajili ya kuteswa, awe kama kitu ambacho sio cha thamani, wakati yeye ni wa thamani. Maandiko anasema ya kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Anadhihirisha upendo kwa mwanadamu. Niko hapa, hata kama kuna mtu ametangaza hakupendi, nasema achana naye, yuko Mungu anakupenda. Hata kama kuna mtu anasema hakujali, achana naye, yuko Mungu ambaye amedhihirisha kwamba anakupenda.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya.
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Alo, anapenda, hapendi anakuacha. Neema kubwa iwe ndani yako. Unifinyange, unifinyange,
Nifinyange,
unifinyange. Pokea hiyo neema. Finyange, finyange. Pokea neema hiyo mama, pokea hiyo neema. Kuna watu wanakusubiria, umebeba vitu adimu kwa ajili yao. Pokea neema. Hey, hey! Finyange. Watu hawataamini kama ni wewe, lakini Mungu ameamua kufanya uabudu Bwana. Maisha yangu yote ninayatoa kwako,
Yesu ni chaguo
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani. Kabla sijakupenda wewe ulinipenda, kabla sijakuchagua ulinichagua kwanza, ukaniketisha pamoja nawe, ili nikuwakilishe dunia, wewe uniwakilishe. Hey! Hey! Yeah! Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Ndio, waendelea kuomba, ndio, pokea tu ile neema. Hiya bakata, hiya mama mama mama, yakata yabaka, elebe shatayaba, uria mama mama, yakara baba babo, shalaba baba, ikaraba, karide besherebaha, kiriamara baba. Ikaraba. Inua tu mikono yako juu. Operation inayotembea sio ya kawaida. Usikubali kwenda mwendo ambao hautakusaidia. Shalaba katia baha. Uangalie kwa imani ule msalaba wa Yesu tayari uko mbele yako. Huo ndio unaoamua kesho yako itakavyokuwa. Hiyo makata ya basaya, yeye anaamua watoto wako watakavyokuwa. Yeye anaamua heshima yako itakavyokuwa. Ikerepashata ya baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sijivuni kwa chochote ulichonipea, umenipea uhai huu, pumzi umenipea. Sijivuni kwa chochote ulichonipea, uhai huu, pumzi hii
Umenipendelea.
Hakuwezi tena, hakuwezi tena, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Wewe mimina moyo wako kwa Bwana. Hiya katayaka. Wakati huu hebu ungana na ule moyo wa Hana. Wakati wengine wameacha kumimina mioyo yao mbele za Bwana, wewe mimina tu huo moyo, wachilie kwa Bwana. Ikarabababosha karirabaka kuriakatayaba kuriakatayaba urima baba uriamandereba helebeketa uriamamama ripakata hiya mama. Mwanangu, pokea ile neema, pokea ile mafuta, pokea ile mafuta, mafuta fresh kutoka kwa Bwana.
Kwa kazi kubwa ya msalaba. Pokea yakataka. Uria mama mama. Yes. Haya ni majira ya Bwana. Haya ni majira ya Bwana. Wakati ulipotimia, Israeli walitoka utumwani. Wakati ulipotimia, ikabakata yao. Uria mama mama. Yekere barabababosha. Yeketa. Pokea ile neema. Uriakataya. Wewe sio mnyonge.
Pale Kalvari yote yamekwisha we. Haya.
Yote yalikwisha.
Pale juu Kalvari uzima tumepata.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Hey. Pale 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 Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Iba yote, iba yote, tena iba yote, ayote, sema yote, yote, ayote, yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Ana magonjwa na huzuni, ana kilio, yamekwisha. Na magonjwa na huzuni na kilio yamekwisha. Iba yote, ayote, yote, yote. Hebu twende wote namna hii, maanisha kwamba.